Saa 4 usiku siku ya Ijumaa katika kijiji kimoja eneo la Vipingo, kaunti ya Kilifi, wavulana hawa wanajitokeza wakiwa kwenye makundi, baadhi wakiwa wamebeba chupa ambazo zinaaminika kuwa na vileo. Dakika chache baadaye mabinti wanafuata, wote wanaelekea upande mmoja, leso zikiwafunika nyuso wasitambulike. Tunaarifiwa kuwa wanaelekea kwenye hafla maalum inayofahamika kama Disco Matanga.
Disco matanga si mila, imekuwa tu ni desturi ya kwamba watu wanapiga disco ikiwa wamefiwa, na kelele ama muziki wakati wowote duniani pote unavutia watoto,
Huwa kwa muda wa wiki nzima, inaweza kuwa hata wiki 2, huwa kunaendelea na ngoma,
Kama ndo sasa umefika mahali hapa, karibu sana.
Tunapofika kwenye matanga yenyewe, bodaboda nyingi zimeegeshwa kuwasubiri wateja waliosafirishwa kuhudhuria hafla hii ambayo pia ni ya mchango kwa ajili ya matanga. Baadhi yao wakiwa tayari wamelewa chakari baada ya kunywa vileo vya kiasili kama vile mnazi vinavyouzwa kwa shilingi 60 tu kwa kila kikombe. Ndani kuna kila aina ya vileo vinavyouzwa na ngoma aina tofauti zinachezwa. Upande mwingine, mchango wa mazishi unaendelea.
Mfano mtu aende alewe mpaka abakwe huko, ama aende ashikwe shingo auliwe njiani, ama avute vitu vya taa vimhusu, anywe vitu vibaya vibaya.
drugs zinauzwa hapo. So wherever there are these things ongoing, you know also sex goes on there.
Shilingi ni 50. Wapi Mary? Alafu Saddam wanted kwa DJ.
Video hizi zikiwa zimechukuliwa na simu ya rununu ili tusitambulike.
Wapi mapenzi Sume? Wapi mamake Steven? Wapi Steven mwenyewe?
Baadhi ya kina mama wakicheza ngoma za kiasili karibu na jeneza. Wakubwa kwa wadogo wote wanahusika. Msichana mdogo zaidi tulimwona hapa na takriban umri wa miaka 6.
Hapana sahau.
na watoto wanaenda pale na wanadanganywa kwa kuwa wao ni watoto, wanapata mimba za mapema, wanaacha kusoma.
Hali anayoifahamu vyema Riziki, tukiwa tumelibana jina lake, ana umri wa miaka 16 na tayari ni mama.
Mpaka kuna mtu mwenye huwa anipa pesa, mimi akanitaka na mimi nikamkubalia kwa sababu nilikuwa sina chochote. Tukaketi ndo nikapata ile mimba ya yule mtoto.
Akawa mke wa mtu, mumewe akiwa na umri wa miaka 24 na anafanya vibarua kwenye shamba la makonge la Vipingo. Riziki akivumilia mateso mengi hapa kwake.
Kuna siku nilikuwa na ujauzito, akanipiga tumbo, lakini nadhani mtoto wangu uko ndani hakuumia. Hata nilivyojifungua pia sijamaliza hata wiki. Kila siku ananipiga.
Kaunti ya Kilifi ikiripotiwa kuwa mojawapo ya kaunti zilizo na idadi kubwa zaidi za wasichana waliopachikwa mimba za mapema. Mwaka 2016 jumla ya wasichana 11,519 walipata mimba. Mwaka 2017 wasichana walikuwa 12,000 na mwaka huu wasichana 13,634 wanaripotiwa kupachikwa mimba. Idadi hii ikionekana kuongezeka kila mwaka, wengi wakiwa ni watahiniwa wa mtihani wa darasa la 8 la KCPE na kidato cha 4 KCSE.
One sub-county where we had the statistics of 8 girls that were pregnant at second school level and 38 girls pregnant at primary school level.
Neema, pia likiwa sio jina lake la haswa, ni mmoja wa watahiniwa wa mtihani wa darasa la 8 akiwa na mimba ya miezi 7, ana umri wa miaka 16 tu.
Mwalimu pale shule siku nyingine alikuwa akiniletea ndizi, akaniambia mimi nataka tufanye kitendo kibaya mimi na wewe. Na mimi nikabidi nifanye naye kwa sababu nilikuwa siwezi mhepa. Kwa mawazo yangu nilikuwa tu naomba nikizaa tu salama, na kama mtihani nishapita vizuri niende shule, niregee shule.
Inabidi mhudumu aende katika kituo cha mtihani, akae nje. Sasa baada ya dakika 20 mtoto labda amelia, baada ya nusu saa mtihani unaendelea, lakini inabidi mtoto atolewe nje aje anyonyeshe kidogo na arudi. Na ulikuwa unaona kwamba huyo mtoto hapendi vile anavyofanya.
Therefore, such a girl may not perform to the level one would have expected.
Baadhi ya wasichana waliopachikwa mimba huishi kwenye ndoa za mapema, baadhi ya ndoa hizo zikiwa zimeidhinishwa na wazazi.
Lakini sio kwamba ati Mijikenda hivi leo basi ati wamekata shauri ya kwamba wapeane watoto wao waolewe ili kuhakikisha kwamba pale nyumbani ule mzigo wa ulezi umewatokea. Sio hivyo.
Anataka zile pesa atafurahia, maanake atakuja pokea kitu, lakini wewe mzazi wa kike basi utakuwa unasikia uchungu.
Mahitaji yote yaliyoshindwa kukidhiwa na wazazi yanatimizwa na watu kama vile waendesha bodaboda.
Akipata bodaboda pale nje amemwachia shilingi 20, kesho amemwachia 50, hata mbebe ampeleke nyumbani bure. Hutokea shida kama zile, ndio maana wanasemekana maboda hubonyeza.
Sana sana tutumii kinga, ndio maana unaona wanabeba mabol. Huo ndio ukweli. Na pia kubeba mimba pia ni bahati, lakini wengi wao siku hizi wana ukimwi, si ni ukweli? Na tunaona ukisema bodaboda anaharibu watoto wa shule, huo ni urongo. Nyinyi wazazi wenyewe ndio wa kwanza mnachangia.
A parent would not be comfortable to hear her child of 10 years or 8 years being talked about family planning.
Kando na hayo, maisha ya vijijini na hali ya maisha ya nyumbani wanakoishi zinasemekana kuchangia kutoroka kwa watoto hawa, wasichana kwa wavulana, kwenda kwenye sehemu za anasa pasi na ufahamu na wazazi wao.
Unajua wazazi wengine watoto wao wanawajengea kama nyumba ya zao pale kando, na yeye mzazi na mzazi wa kiume na bibi yake manakuwa nyumba nyingine. Basi kule nyumba nyingine wale watoto wanakimbia wanaenda. Wao wanahesabu watoto wanalala, wao wanaenda kwa matanga.
Kulingana na takwimu za kaunti ya Kilifi, jumla ya wanafunzi 80 walifanya mtihani wao wa darasa la 8 wakiwa wajawazito na 51 kufanya ule wa KCSE wakiwa katika hali hiyo hiyo. Taswira hii ya kusikitisha imesababisha wadau katika kaunti hiyo kuunda kamati maalum kuangazia swala hili.
Kamati ninataka nipatie muda wa mwezi mmoja ili wakabaini kiini hasa. Tunajua zile sababu ambazo zimechangia, lakini tunataka kwenda kwa kina zaidi.
Now we are collecting data. As soon as we get that data, then we'll start analyzing it, assess it, and then we will obviously develop the measures that need to be developed. And I don't think it's going to be one single magic bullet.
Hofu ni idadi ndogo itakayoweza kujiunga na kidato cha kwanza ifikapo mwaka ujao.
Tunakadiria kwamba tunaweza kupata asilimia 65 ambao wataweza kuvuka katika ile ngazi nyingine ya kimasomo.
Tarehe 24 mwezi Mei, kaunti ya Kilifi kupitia afisi ya kamishna wa kaunti ilipiga marufuku sherehe za disco matanga. Marufuku hiyo ilipuuzwa.
Kutekeleza ile ban ambayo aliiweka inataka resources na inataka ushirikiano na inataka jamii pia ipate kuelewa ni kwa nini yabaniwa hii.
Lakini watakapokuwa wamewekwa pamoja na wazee na wale wamewekwa pamoja na wamama, wamezungumziwa na wamama ambao wana ujuzi, nafikiri haya mambo yatapungua sana.
Huku idadi hii ikiendelea kusikitisha, makao haya ya wasichana waliodhulumiwa kwa njia moja au nyingine yanatoa afueni, kila mmoja hapa akiwa na mzigo wake, lakini kupata nafasi ya kuishi bila tishio. Kumekuwa na hali ya ulegevu katika kushughulikia visa vya wasichana wadogo ambao wanashika mimba wakiwa wangali shuleni, wengi wasielewe athari za mimba hizi katika jamii. Endapo hali hii haitatatuliwa mapema na kwa haraka, huenda watoto wa kike wakazidi kutokomea. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi.